Yaani jua linawaka leo bala. He, niambie za huko.
Safi, naona uko kwenye mihangaiko yako.
Mwenzangu, nasafisha safisha hapa, si unajua tena.
Kwa kweli mwenzangu.
Ehe, niambie.
Safi shoga yangu.
Ehe.
We mwenzangu sasa.
Ehe.
Hivi jamani hawa wasanii hawa wa Marekani. Hivi unakumbuka ule msiba ule wa nani yule msanii yule?
Nani?
Yupo msanii mmoja hivi nakwambia msiba wake ulitisha mama.
Nani au Kobe.
Ndio maana nakupenda shoga yangu, yaani wewe una kumbukumbu.
Maana huo ndo msiba ambao ulitisha na ujua mie.
Kwa kweli mwenzangu, maana ilikuwa ni kila kona mpaka sisi huku tuliomboleza shoga yangu.
Hatunywa hata maji, ukipita Kobe, ukipita Kobe, ukipita Kobe. He, jamani.
Yaani ni hatari sana.
Kwa hiyo
Yaani nakwambia shoga yangu hapa ila ule
yaani shoga yangu nikwambie, mimi ule msiba uliniuma jamani, uliniuma. Unajua kuniuma?
kila mtu.
Yaani niliumia. Yaani mimi utafikiri yule kaka namfahamu yani. Na penyewe namuona tu.
Yaani kila
Yaani shoga yangu mimi siamini kama yule kaka kweli amekufa. Yaani siamini macho yangu.
yaani we inasikitisha, hakuna mtu aliyeamini hata mmoja. Yaani kila mtu anaishi ni ndoto, lakini ndo tayari ameshakufa.
Yaani ameenda yule kaka jamani, amekufa jamani.
Yaani hatari.
Da.
Jamani, jamani, poleni sana jamani. Poleni. Jamani, watu wanakufa sasa hivi. Watu wanang'oka. Mungu huyu. Mungu naye kidogo atupumzishe. Jamani, watu wanang'oka. Jamani sama, mimi naitwa David bwana. Mimi na kampuni yangu inaitwa Kufa Kufaana. So bwana, inadili na kutengeneza majeneza. Automatic jeneza coffee ambalo yule marehemu, marehemu wanabebwaga. Sasa anaingia mwenyewe humo kwenye jeneza. Yaani anaingia mwenyewe kwenye jeneza.
We kaka.
Nipo vizuri kwenye kitengo hiko, lakini pia
Shoga.
Mbona makubwa haya sasa?
nisikilizeni kwanza basi. Sasa mnisikilize tufanye biashara. Nina vyombo vya usafirishaji. Mnazika mnasafirisha. Nyinyi mtakuwa mnasafirisha. Na costa hiyo. Full kipupwe, full kiyoyozi. Yaani ile maiti kama mle ndani haihitaji tena kukaa kwenye friji. Yaani mle kama imeingia kwenye friji. Umeona?
We kaka wewe.
Subiri basi dada, subiri sasa. Una haraka gani? Sawa bwana. Subiri niwape mipango. Ili unajua ndio maana kampuni inaitwa Kufa Kufaana. Sasa kampuni inatoa ofa. Au sio? Misalaba bure, marehemu alikuwa Mkristo Muislamu. Nafikiri hata Muislamu. Subiri basi, Muislamu Mkristo, si mnijibu. Pale naandika jina lake wa kwenye msalaba. Msalaba bure.
Hivi we kaka, unajua kinachoongeleka hapa wewe lakini?
Si mtu kafa.
We kaka, hakuna hata mtu aliyokufa hapa.
Hapa mnazungumzia nini?
We kaka mbea wewe.
Mnazungumzia nini sasa?
Sisi tunazungumzia msiba wa Kobe, yule mchezaji, na ushapita muda mrefu,
Na ulishapita.
Hai.
tunakumbushia tu katika kuongea, maana ulimgusa kila mtu.
Yaani nyinyi wanawake mmekosa kazi, mnaongelea misiba isiyo yahusu, mtu wenyewe kafa muda mrefu. Tuna majanga mengi Tanzania hii, mnaongelea eti mambo ya Kobe Bryant. Ndio.
Sasa nataka tuzungumzie nini?
Wewe mwenyewe hayakuhusu, si ungeendelea na kazi zako ungetosha na stori zetu. Kilichokusimamisha hapa wewe kitu gani?
Afu wewe dada ukifa nakupa jeneza bure.
Kwenda huko wewe. Utakufa kwanza wewe.
Bonge.
Nini?
Bonge mzito. Hauna buku hapo la nauli.